Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na ninachokitaka hiki, pamoja na kuwa labda mimi nitaondoka hapa na nani, TADB, vyama mkae na mrajisi na bodi nayo ashiriki, kwa sababu ni teamwork. Tunataka hizo cost mzipitie, nijue tunapata saving ya shilingi ngapi. Sijui tumeelewana jamani, ili bei ya mkulima iongezeke. Hii ndio dhamira ambayo nataka kuiona. Sawa? Jingine ambalo tumekubaliana, msimu unaokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkulima akipeleka kahawa yake kwenye AMCOS leo jioni, taarifa zake lazima ziwe zimefungwa, zimetumwa kwenye chama kikuu cha ushirika. Sawa? Kesho ndani ya masaa 48, siku ngapi? Siku ngapi? Mbili, 48 hours, mkulima wao amepokea hela yake ya kahawa yake aliyoikabidhi kwenye chama cha msingi. Benki yupo, vyama na nyinyi mpo. Nendeni mkatengeneze mfumo ambao utafanya mkulima apokee fedha yake ndani ya 48 hours. Na wakulima wenye bank account walipwe fedha yao kupitia benki. Madisi, mnanisikia? Wakulima wenye bank account fedha zao zilipwe kupitia wapi? Benki. Siku hizi kuna teknolojia ya simu. Pale kwenye chama cha msingi KCU na KDCU, naomba mnisikilize. Kwenye chama cha msingi mkulima akijaza mzigo wake ukifika ukipimwa, sawa, advisory lazima aipate hata naye kwenye message, kwa sababu inawezekana, sio jambo gumu hili, ni swala la uamuzi tu. Lazima tufike mahali tuondoe hii taswira inayojengwa kwenye ushirika. Sawa jamani, eh? Jambo jingine ambalo nataka mrajisi tulifanyie kazi, watu walioingiza hasara KCU na KDCU kutuletea deni la bilioni 7 ambalo wakulima ndio wameenda kulipa siku ya mwisho, mkuu wa mkoa, hao watu watafutwe wote, kufanyike uchunguzi na yoyote aliyeitia hasara apelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu leo KCU mnaendelea kulipa 2.7 billion, si ndio? Mnailipa kutoka wapi? Faida mnayoipata kwenye biashara hii ya kampuni yenu iliyoko Kilimanjaro. Sasa faida mnayoipata ndio mnarudisha kulipa deni. Leo msingekuwa mnajadili haya mambo. Sijui tumeelewana jamani? Ni lazima tuangalie gharama zetu tulizoweka za usafiri, tuangalie gharama zetu za magunia, tuangalie gharama zetu za ghala, wapi tunaweza kupunguza hata kama ni senti moja, ili kubifa price ya nani? Ya mkulima. Jingine ambalo nataka niwasisitize KCU na KDCU, swala la transparency, mrajisi na bodi, pamoja na kuwa wewe una majukumu yako ya kisheria, naombeni kwenye haya mazao ya kimkakati tufanye kazi pamoja. Sijui tumeelewana? Transparency au turn ratio imekuwa ni cry, si ndio jamani? Sio nasema wakulima wanaibiwa kwenye ratio, si ndio maneno ya mtaani? Mimi sina facts kama mnaiba ama hamuibi. Sawa? Nachotaka nikione chama cha msingi kikikusanya kahawa yake ya maganda ikienda kukobolewa, lazima taarifa ya ratio ya outturn ratio itoke, ipelekwe kwenye chama cha msingi, ibandikwe.